Wasafi Festival Mtwara na Ngwanda, sijaona tuko na my brother Kim. Brother, kwanza ongeleni sana bwana.
Shukrani sana mwanangu, kanakuaje?
Tamasha limefana sana.
Ya, limefana sana. Unaona wasanii wameanza kuperform mapema tu, lakini watu mwitiko umekuwa mkubwa, vibe ni kubwa. Kweli Wasafi Festival 2023 imeenda.
Hii imeenda kweli, tumeiona.
Imeenda kweli kweli.
Brother Kim, tukirudi asubuhi tuliona jogging ambayo ilikuwa na watu wengi na pia watu wamepata zawadi, lakini pia surprise nyingi kutoka kwa mkuu wa mkoa, naye amezungumza mengi sana asubuhi, tumezungumza naye. Hii Wasafi Festival ya mwaka huu imekuwa tofauti na Wasafi Festival za miaka yote. Kitu gani ambacho mlikitarget sana mwaka huu, Brother Kim?
Kila siku unavyozidi kwenda mnazidi kuibua vitu vipya na ubunifu mpya. So lengo letu sisi ni kuendelea kuhakikisha Wasafi Festival inawafanya vijana wasichukulie tu kama festival, ila wachukue kama tamasha la wao kuwaongezea fursa na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana umeona safari hii tumekuja na kitu kinachoitwa Jiongeze. Jiongeze, kila mtu anajua maana ya kujiongeza. So Wasafi Festival safari hii haitotoa burudani tu, inatoa burudani, inaelimisha, lakini inawawezesha watu wajiongeze katika kukimbilia fursa mbalimbali, aidha kuanzia tasnia ya muziki, biashara na vitu vingine kama hivyo.
Sawa, hii imekuwa ya tofauti kidogo kwa sababu watu waliamini kwamba kwa kuwa sasa hivi Harmonize hayupo kwenye Wasafi, mnaweza mkakosa kabisa watu au watu wasijae, lakini imekuwa tofauti. Watu ukiangalia Brother Kim hapo, watu wametapika sana. Mawazo ya watu ulipenda kuwaweka sawa kidogo kwenye hili.
Sasa Harmonize na Wasafi nani walianza?
Walianza Wasafi.
Harmonize alikuwa msanii wa nani?
Wa Wasafi.
Sasa Harmonize mtoto mdogo hawezi kuizidi ile kitu kikubwa kama cha Wasafi. Yeye alikuwa msanii wa Wasafi. So hamna kitu chochote ambacho Harmonize akakifanya akaizidi Wasafi. Ni kama wewe kaanza kushindana na baba yako. Sisi tumeanza kuja Mtwara, umeona? Yeye ni msanii wetu. Watu wa Mtwara wanampenda Harmonize of course ni kwao, lakini pia wanaipenda Wasafi kwa sababu bila Wasafi hawasingemjua Harmonize. Na ndio maana umeona tumefika leo hapa, tumekutana na watu wamefungua tawi la kwanza. Mikoa yote hatujawahi kukutana na tawi, tumekutana na tawi la kwanza la Wasafi, na kuna barabara ilikuwa inaitwa barabara ya Zambia kama sikosei, sasa hivi itaitwa barabara ya Wasafi. So yote ni love ya Wasafi. Kwa Wasafi ni kitu kikubwa, na nadhani ulimsikia Diamond anasema hawezi kuondoka Mtwara pasipo kumsaini msanii mwingine kutoka Mtwara. So Wasafi kama lebo kazi yake ni kuinua vipaji, haijalishi na unavyoinua vipaji sio lazima ubaki nao milele. Harmonize tulimuinua tukamfanya akawa mkubwa na akaamua kuondoka, kwa maisha yanasonga, lakini sio kwamba yeye anaweza akaizuia Wasafi isifanye kazi Mtwara. Nyinyi wenyewe mmeona show ilivyokuwa kubwa. So yeah, hamna mtu yote anaweza akaizidi taasisi kwa ukubwa, maana hii ni taasisi na ni taasisi ya burudani. Yeah.
Okay, lakini mwaka huu pia Brother Kim, la kuongezea hapo hapo, tumeona hata jinsi mlivyokuwa mmeibrand Wasafi Festival, tumeona kuna Wasafi Bet hapa na pia kuna makampuni mengi sana yameongezeka mwaka huu. Huu kubwa watu wana ujaji tofauti Brother Kim. Kwa kuwa tuko na kiongozi wa Wasafi hapa, tunaweza tukaielewa vizuri.
Yeah, of course unavyoona wadhamini wanavyozidi kuwa wengi, maana yake kitu kilichofanyika ni kizuri. Of course mwaka jana hatukufanya, lakini hatukufanya kwa sababu tulikuwa tunajipanga kutengeneza kitu kizuri. Na ndio maana unaona festival na wadhamini wengi, makampuni mengi, kampuni yote haiwezi kuwekeza sehemu ambapo inaona hamna kitu cha maana, umeona. So vitu ni vingi vitakuja kufanyika, na hii ni show ya kwanza Mtwara, ambapo Mtwara kama mnakumbuka ndio Wasafi Festival ilipoanzia. Wasafi Festival ilianzia Mtwara, tumekuja Mtwara kufungua frequency ya Wasafi FM na kufanya tamasha ambalo hakika limefana. Yeah.
Sawa, kitu ambacho kingine leo hii tumepita media hizi unazoziona zinakuoje Brother Kim, tumeenda kukutana na exclusive ya wananchi wa Mtwara kujenga tawi ambalo linaitwa Wasafi Festival 2023. Hii imeenda na wakaweka picha ya Diamond Platnumz pale wakimuomba Diamond akalifungue, na kweli Diamond amesikia kilio chao, ametuma viongozi kutoka Wasafi kina Babu Tale na mama Diamond ameenda kufungua lile tawi. Kwa mapenzi haya ya watu wa Mtwara mpaka kuweka tawi la Diamond Platnumz huku Mtwara, na msanii wao ambao alitolewa kupitia Wasafi ni Harmonize. Brother Kim ana kitu ambacho amekiona kwa wakazi wa Mtwara kwa hili ambalo wamelionyesha love kubwa.
Nani huyo sasa?
Kwako Brother Kim, na hili ambalo wananchi wa Mtwara wamelifanya kuwaonyesha Wasafi na kuweka ile logo kubwa pale ya Wasafi na kusema tunaomba Diamond aje kutuzindulia tawi letu hapa.
Yaani mapenzi kama nilivyosema mwanzo, ni mapenzi. Diamond anakubalika nchi nzima, sio tu ndani ya nchi hadi nje ya nchi. Ndio maana nilivyokuambia Wasafi Festival ilianzia Mtwara. So Mtwara ni kwa Wasafi, hata kijana wao wa Mtwara alikuwa Wasafi. Kwa hiyo yote ni mapenzi, na ndio maana nakwambia mkoa wote mikoa yote tuloenda, hakuna mkoa ambao tulikuta Imefunguliwa tawi la Wasafi, na sio la Wasafi Festival bali ni la WCB Wasafi, wakaamua kubeba na kampuni zingine mama za Wasafi ikiwemo Wasafi Beti, Wasafi Media, Wasafi Festival na vitu. Oh, hayo yote ni mapenzi. Ndio maana nikasema sisi tuna appreciate watu wa Mtwara, na ndio maana hata issue yenyewe imeanzia Mtwara. Yeah.
Una kitu gani sasa cha kuwashauri, kwa sababu tunaona kuna vijana wenye vipaji kutoka Mtwara na mchana tulikuwa nao, wengine walikuwa wanaimba hapa, kuwapa moyo ukiwa kama kiongozi wa Wasafi, mnawaahidi nini vijana wa Mtwara, kwa sababu wanaona kaka yao wametoka na mmemsaidia kumweka kwenye brandi kubwa na anajulikana sasa hivi dunia nzima? Ukiwa kama kiongozi unawaahidi nini pia wakazi wa Mtwara?
Siwezi kusema na waahidi, lakini Diamond alishatoa kauli kwamba lazima atachukua msanii kutoka Mtwara. Kwa watu wanaohusika katika kutafuta talanta nzuri, sasa hivi wako kazini kukaa kuangalia wanaondoka na kipaji gani kutoka Mtwara, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuibua vipaji na kufanya viwe juu na vikubwa.
Nashukuru sana brother.
Pamoja sana.
Nashukuru sana kwa
Asante.